Uchimbaji wa mawe katika eneo hili la Tiwi, mita chache kutoka fuo ya bahari, umewakera wenyeji na washikadau katika sekta ya utalii, ukidaiwa kuwa tishio kubwa kwa usalama, ijapo wachimbaji wana maswali si haba.
Hapa lazima isimamishwe. Hii hapa ni illegal. Wanachimba, wakishamaliza wanaziwacha hivyo. So iko na madhara mingi kwa wale watu wako hapa na kwa mazingira.
Waziri aketi azungumze na kamati yake, na sisi tutaketi vikundi, tuwekwe pamoja, tuelewane, watu waelewe watu watafanya vipi au suluhisho gani ambao itapatikana ili hii kazi iendelee.
Serikali inawataka wachimbaji wa mawe kujiunga na kuunda makundi ili kupata kibali sawa na kupewa maeneo mbadala ya kuchimba mawe mbali na fuo za bahari, kuzuia uharibifu wa mazingira na hoteli za kitalii.
Iko kwa yani prime land na inakuwa destroyed kwa pesa kidogo, kwa sababu naambiwa sijui kila block ni shilingi ngapi? Shilingi 20, kwa sababu hii hoteli inaathiriwa. Tuna tourism industry yetu yote iko kwa hatari kwa sababu ya hii watu kukuja. Unaona karibu na hoteli how many meters, na wanataka kuharibu kila kitu.
Ukiongelea utalii kwa sasa, hatuwezi ongelea utalii kwa sasa kwa sababu hatuoni venye tunasaidika na utalii kwa sasa.
Watengeze cooperative zao, wachukue zile licenses ambazo zinatakikana ili waweze kufanya kazi yao kwa amani.
Hata hivyo, wachimbaji wa mawe katika eneo hili wanaitaka serikali kuwa wazi ili kuwasaidia badala ya kuwafurusha na kuharibu kazi inayowapa kibaba.
Swali ni katika hizo sehemu tutakuwa twalipishwa ama twalipa hapo mahali juu kama sahii tuko katika plot zenye tunakata na tulipishwi ni plot zetu wenyewe.
Lakini sioni ardhi ya kwamba itapatikana ambayo itatosheleza watu ambao wanachimba mawe, kwa sababu kwa kweli sasa ambao wanachimba mawe ni watu wengi zaidi ya watu 600.
Yaani wafanye kitu ambacho kitatusaidia zaidi.
Alois Musyoka, K24, Kwale.